Leo nimekuja hapa si kufanya siasa, kukabidhi barabara hii kwa mkandarasi, na Mheshimiwa Rais amewapenda sana. Leo tunamkabidhi mkandarasi barabara hii. Mkandarasi mmemwona, serikali imetekeleza wajibu wake kupata mkandarasi, na mradi huu ambao Mheshimiwa mbunge ameupigania kwa Mheshimiwa Rais unagharimu takriban bilioni 30. Bilioni 30 sio mradi mdogo. Kwa jimbo moja kupata fedha za miradi ya barabara bilioni 30 sio jambo dogo. Ni lazima mbunge awe amesimama kweli kweli, mzalendo na anayewapenda wananchi wake. Sasa mkandarasi, tumekukabidhi kazi hii. Wajibu wenu wananchi ni kusimamia barabara hii ijengwe kwa viwango ambavyo serikali imekusudia. Na mradi huu barabara zake mmeziona zimeanza kuchongwa. Barabara ni pana kweli kweli, si mmeziona? Mna wajibu wa kufuatilia. Serikali inapoleta fedha, wajibu wa pili ni viongozi kumsimamia mkandarasi. Maana yake hapa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na wasaidizi wake, meneja wa TARURA wa mkoa na wasaidizi wake. Sasa mwakilishi wa mkuu wa mkoa yuko hapa, mmemwona mkuu wa wilaya wa Ilala. Ninawakabidhi jukumu hili la kumsimamia mkandarasi. Meneja wa mkoa, nakukabidhi jukumu hili la kumsimamia mkandarasi. Wananchi wa Kivule, ninawakabidhi jukumu hili la kumsimamia mkandarasi. Mmenielewa maana yangu? Wajibu wa kila mwananchi unapokuja mradi kwenye eneo lako kuufuatilia huo mradi, utekelezaji wake. Kama mtaona kuna uchakachuaji, tupeni taarifa kupitia viongozi wa mkoa na viongozi wa wilaya. Kwa hiyo wananchi, mna wajibu kuhakikisha kwamba mnawasimamia pia wakandarasi. Mkiona barabara zinajengwa chini ya kiwango, mna wajibu wa kutuambia, msikae kimya. Viongozi wenu wa mikoa wapo, viongozi wenu wa wilaya wapo. Si nimeeleweka vizuri hapo? Mkiona uchakachuaji, tuambieni mara moja. Mradi huu Rais Samia alipofikiri kuuleta Ukonga kwa mheshimiwa mbunge, alikusudia wananchi hawa wajengewe barabara nzuri itakayodumu miaka 50, miaka 100. Si nimeeleweka vizuri hapo? Sasa wajibu ni wa kwenu. Mkandarasi, barabara hii isipokamilika kwa wakati, chukueni hatua. Nadhani mmenisikia. Mkandarasi akishindwa kukabidhi barabara hii mwezi wa 4 mwakani, mkandarasi akishindwa kutekeleza awamu ya kwanza ya fedha mliyompa kwamba ifikapo mwezi wa 10 barabara hii ipitike vizuri mpaka unapoingia kule Banana, chukueni hatua. Akienda kinyume na mkataba, chukueni hatua bila kurudi nyuma. Nadhani nimeeleweka vizuri. Akiyumbisha mkataba, chukueni hatua. Kama sheria inasema tuvunje mkataba, tutavunja mkataba, ili mradi wananchi hawa wapate barabara nzuri aliyokusudia Rais Samia. Nadhani nimeeleweka vizuri.
Serikali yako kupitia ofisi ya Waziri wa TAMISEMI ulikuwa umetoa kibali cha kutangaza zabuni zaidi ya kilomita 250 ambapo utekelezaji wake tumekwisha kufanikiwa kuwapata wakandarasi 19, jumla ya kilomita 160.9 ambazo zenye thamani ya zaidi ya bilioni 438 kwa mkoa mzima zinaendelea kutekelezwa. Barabara hii ya Banana Kitunda Kivule na hii ambayo tuko hapa Kivule Majohe zina jumla ya kilomita 12.84, zikiwemo kilomita 3 pale katikati ambazo zinawekwa njia za watembea kwa miguu na taa. Lami ilikwisha kutengenezwa na sasa mkandarasi anaendelea na utekelezaji kwa kiwango ambacho kwa kweli kinaridhisha, lakini kama ambavyo umekuwa ukitupa maelekezo Mheshimiwa Waziri, tutaendelea kumsimamia kwa karibu kuhakikisha kwamba kazi zinatekelezwa zile tulizokuwa tumekubaliana. Kwa hali mbaya ya barabara ambayo iko kwenye eneo hili la Kivule na maeneo ya Kitunda, tulimwelekeza mkandarasi kwamba mpaka kufika mwezi wa 10 awe barabara zote amekwisha kufika eneo kwenye level ambayo ulioiona eneo hili hapa sasa hivi, na awe ameanza kuweka C1 na maeneo mengine CRR, ibaki hilo level ya kuweka lami, na ikibidi aweze kuweka lami. Na Mheshimiwa Waziri, kwa namna ambavyo mkandarasi anaendelea kufanya kazi yake, tunaamini tunaweza tukafika baadhi ya maeneo kufika mwezi wa 10 na 11 tutakuwa tumeshaanza kuweka lami.
Sisi Wanailala tunaona adha tuliokuwa tunapata watu hawa.
Mheshimiwa Rais anaenda kuifuta. Tupelekee shukrani za dhati. Nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, yale utakayoyaagiza leo, mimi na wenzangu hatutalala, tutakesha kuhakikisha dhamira ya kwenu viongozi wetu inaenda kusimamiwa na kutekelezwa. Mmetupa heshima kubwa, mmetupa haya majukumu makubwa. Mimi na wenzangu, Mheshimiwa Waziri, hatukeshi hivi hivi, tutakesha kuhakikisha hiki mnachokiagiza kinakwenda kukamilika kwa wakati. Wote wako hapa, utakachokiagiza na sisi tunaenda kukisimamia.